Kama ilivyokuwa siku zote, mimi kazi yangu ni moja tu, kukupitisha ndaki moja baada ya nyingine, shule kuu moja baada ya nyingine, lakini taasisi moja baada ya nyingine. Leo niko hapa College of Informatics and Virtual Education. Kama unavyoona hapa nyuma, watu ni wengi na wanaendelea kutembelea kwenye mabanda haya na wanaendelea kupita kwenye meza moja baada ya meza nyingine. Hapa niko na mwanafunzi wa College of Informatics and Virtual Education. Mambo vipi?
Mambo ni good, ni fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Rehema Mtui, nipo mwaka wa tatu.
Ah, Rehema, nimekuona meza hii, nimekuona hapa, nimekuona kule. Seems like umekuja kujifunza, si ndio? Eh? Ah, wewe kama mwanafunzi wa mwaka wa tatu, ni kitu gani ambacho kimekuvutia? Ni bunifu gani ambayo imekuvutia kwenye hizi meza ambazo umeshapita mpaka sasa hivi?
In short, ni meza zote ya bunifu zao ni nzuri na research zao pia zipo vizuri. Kuna system moja nimeipitia hapa, nimeipenda, inaitwa automatic turn off and on of water for unpaid bills. In short, ni system ambayo ni nzuri, pia inaelimisha na ni system ambayo yani instead of mtu kuja kuangalia mambo ya bill, kukatia maji, yenyewe ina solve automatically, yani in system way. So kunakuwa hakuna mtu, yani ina save time, hakuna mtu akuja kwanza sijui oh hujalipa maji sijui oh sijui inabidi tukate, yenyewe automatically notifications zinafika kwenye utawala kule administration ya maji, then wanaambia kwamba huyu mtu hajalipa au amelipa. Kwa kuna system inakuwa zimeunganishwa, unakuta tu maji yanakuwa nini yamekatika.
Wow, umeelezea vizuri. Na Rehema, hizi bunifu ambazo ziko hapa, wewe kama mwanafunzi na ni mwaka wa tatu sasa hivi, unahisi zina impact gani kwa wanafunzi wanaosoma hii College of Informatics and Virtual Education?
Kitu cha kwanza lazima mtu ujivunie. In short, ukijua jinsi ya kusolve system mbalimbali na kuwasaidia watu, kitu cha kwanza unajivunia. Kitu cha pili unapata experience. Alafu kitu kingine una inspire watu. Una inspire watu wa aina gani? Aidha wanaokuzunguka na wale ambao wako nje. I mean kwamba kama ni ndaki ya hii ya sayansi za kompyuta na elimu angavu, pia na vyuo vingine pia wana be inspired kwamba ya tumeona UDOM wametengeneza system zao ambazo ni nzuri.
Wito gani kwa wanafunzi wenzio wa mwaka wa tatu, wa mwaka wa kwanza, wa mwaka wa nne, wa mwaka wa pili, unawaambia nini wakati wewe umeshafika hapa tayari?
Kikubwa nawaambia kwamba wapende kujifunza mambo, wapende kutafiti, wapende kujifunza gunduzi mbalimbali. Ya wafike, wajifunze, wajue. Inawezekana na wenyewe wakawa wana kitu kipya cha kitofauti ambacho ni uniqueness wanaweza kaongezea hapo.
Asante sana.
Thanks.